Nikubali mama, kuridhisha na kuahidi nitampenda, nitamjali na nitamthamini kama navyokuthamini wewe.
Nataka uolewe na yule mwanaume. Ana mambo safi kabisa. Yaani utakula kuku na mlija.
Sawa mama, nimekubali. Lakini nedi kitu kimoja tu, kama kutatokea matatizo.
Hamna tatizo lolote.
Una tatizo gani? Eh? Mbona nashindwa kukuelewa eh? Tatizo nini? Mama amezidiwa ama eh? Au kuna tatizo gani nyumbani?
Mbona tuangezidiwa mama, tungempeleka hospitali. Ketu. Mama kishanitafutia mchumba, mimi naolewa wiki ijayo.
Devota. Sitaki kusikia hiki kitu ambacho nakisikia kwa sasa. Labda siku ya leo hii ni sio siku original kutoka kwa Mungu. Labda nipo kitandani naota Devota.
Ketu, naomba unisamehe sana. Najua unanipenda na mimi nakupenda, ila mimi sina budi kumsikiliza mama yangu kwa kile ambacho ananielekeza kwa sasa.
Devota, hivi unajua kwamba sisi tushamtangazia kila mtu ili swala eh? Hata mipango ya harusi imeshaanza kufanyika Devota, na yote kwa ajili yako. Na mambo mengi Devota, mimi nimejirekebisha kwa ajili yako. Leo kirahisi rahisi tu unaniambia nini Devota? Sikuelewi.
Najua huwezi kunielewa, inabidi uelewe tu, sina jinsi na sina msaada mwingine. Na isitoshe mimi mamangu anaumwa, nisipomsikiliza atapata mshtuko. Namjua mimi yule. Kwa mimi naomba unisamehe.
Kwa hiyo unanizilishia kuwa haukuwa na mapenzi ya dhati kwangu. Siwezi.
Itabidi uweze, mimi naondoka.
Nimekuja hapa nataka ushauri sasa. Sikia. Yule mwanaume alomwacha mwanao bibi amchukue mwanangu.
Hamna shida. Kama unaona mwanao ndo atamfaa yule mwanaume na ataishi naye vizuri, haina tabu na wala haina shida.
Ndio.
Mimi niko sawa tu,
Aha, nashukuru kwa hilo. Nasikia, yani nashukuru kwa hilo, nasikia burudani kabisa. Yaani nina furaha. Nilijua labda mwenzangu labda utanipinga au utaniambiaje, lakini kwa hilo ulioniambia nashukuru sana.
mimi sina tatizo.
Sawa. Na makuhusu shughuli,
Sasa mimi nakusikiliza wewe.
mimi wewe ndo dada yangu ndo wa kwanza, na wewe ndo ulomtafutia nani mtoto mwanaume, si ndio? Kwa hiyo wewe itakuwa labda ushaandaa shughuli, yani ndo maana yangu kukwambia hivyo.
Yaani kusema ukweli, mdogo wangu, mimi siwezi kukupa jibu lolote kuhusu shughuli, Kwa sababu ndoa ambayo nawaandalia mimi watoto wangu ni ya kawaida. Je, we mwenzangu utaridhika na ndoa unataka kuandalia mimi watoto wangu?
Haina tatizo. Ndoa hiyo hiyo unaandaa wewe mama mtu mkubwa na mimi tupo pamoja. Hapo baadaye hata kama wenyewe wakiamua kusema labda wampeana hela au wampeana nini ya kufanya sherehe iliyokuwa babu kubwa, wote takuwa wote kama matarumbeta kama nini, tunamaliza shughuli, watoto wetu wanaenda mbeleni.
Vizuri. Sasa ushaongea na yule kijana?
Wala sijaongea naye. Nimekuja kwanza kuongea na wewe ili nikipata jibu tena kuongea naye na yule yule hana tatizo.
Sawa, nashukuru. Lakini jirekebishe basi na Kiswahili. Kwa nini unapenda kuniita mke mwenzangu?
Usijali.
Kwa nini usiniite dada? Mimi mbona nakupenda mdogo wangu.
Usijali kwa hilo dadangu. Nitajirekebisha.
Sawa.
Nitakuita tu dada.
Haya.
Mama yupo?
Mama ametoka mara moja.
Ah, sawa. Devo,
Be.
kama tulivyoongea siku ile kwamba sikuwa tayari yani kuruhusu moyo wangu kukubali haraka haraka jambo ambalo umeniambia. Kiukweli kwa upande wangu siwezi nikaamini haraka haraka kwa sababu kama nilivyokuambia, wewe ndo maisha yangu na wewe ndo furaha yangu.
Sikiliza Kei, nikwambie. Najua unanipenda na mimi bado nakuhitaji, ila siwezi nikaacha eti ushauri wa mama yangu. Yule ndo kila kitu kwangu. Kwao mimi naomba tu nisamehe kwa hilo, ila sitaweza tena, siwezi.
Nataka kuniambia kwamba mama ana nguvu sana kati ya wapenzi wawili.
Yule ni mzazi wangu, atabaki kuwa mzazi. Naweza nikasema ana nguvu. Alafu isitoshe mimi mamangu mgonjwa, anaumwa. Na mimi ndo napata shida na mimi ndo napata maumivu yote kila siku. Namwangalia mimi. Kwa nini sina budi kumsikiliza kile ambacho ananielekeza. Kwa hiyo mimi nakuomba tu sahau tu kuwa na mimi. Ni kweli nakuhitaji na nahitaji sana niwe na wewe. Tafuta tu faraja nyingine.
Devo, sawa, kinaweza kikawa kitu rahisi, ila kwa upande mwingine kinaweza kikawa kitu kigumu sana. Tambua kwamba love is created something by nature, kwamba macho yanalia, moyo unacheka, ila kwa upande mwingine macho yanaweza yakawa anacheka, ila moyo ukawa unalia. Sawa, no way out.
Sawa.
Mimi nimelizia, ila kwamba kaa tambua, takukumbuka na upendo wangu kwako hautoisha kamwe, japo utaolewa, nitaendelea kukupenda. Sawa Devo,
Sawa.
nakutakia maisha mema.
Mungu atakujalia utapata mpenzi ambaye atakupenda. Utapanga mambo mengi kwenye maisha yenu. Na mimi nitaendelea kukuombea kwa Mungu.
Sawa, usijali. Sawa Devo, acha nikuache. Nimwahi mama, si unajua hapendi nikae mbali.
Aya, asante, karibu kwetu.
Utamsalimia mama.
Aya. Oh, bora umekuja. Sabia, huyu ndo yule mtu ambaye nilikwambiaga, shemeji yako.
Mm. Ah.
Alikuwa shemeji yako. Ila kutokana na mambo yalivyoingiliana kashindikana.
Ah.
K2,
Nashukuru kwa kufahamu.
Hata mimi pia.
Ah.
Naitwa K2, sawa.
Sawa.
huyu mdogo wangu.
Ndo yule ulishawahi kuniambia vile.
Nishawahi kukwambia.
Sawa. Sawa. Basi mimi naona niwaache.
Aya, karibu.
Mungu akipenda.
Mimi namsindikiza.
Aya.
Kweli? Kwa nini usipumzike?
Twende kusindikize.
Ah, sawa, asante.
Shangazi, nimefikiria sana. Hivi dadangu namwagizaga wapi?
Mimi kama nilivyokuambieni jamani, mwacheni yule dada yenu, kuna kitu mwenyewe anachokitafuta eh? Ana riziki zake mwenyewe atapata. Yule mtoto wa kike mwacheni. Mna maisha hapa nyumbani jinsi yalivyo jamani,
Hata kama shangazi, kitu gani ambacho kinachofanyika sie tushindwe kutambua kama kaka zake? Kitu gani kinachofichika hapa katikati? Mi ndo nataka kujua tu. Hapa katikati kuna nini kinachoendelea wewe na mwanao mpaka sisi mpaka sisi tunashindwa kukijua hicho kitu. Ni kitu gani
na ninakuwa namtuma saa ingine, kwa nafikiri simtume, namtuma. Yule si mtoto wa kike, shoga yangu, lazima nimtume.
sasa? Vitu gani unavyomtuma?
Namtuma saa ingine pesa zangu kwenye vikoba huko akanichukulia.
Na ndio maana sisi tunaonekana wajinga humu ndani, si ndivyo? Kwa vitu ambavyo unamtuma wewe, sisi tunaonekana wajinga, hatuna akili.
Unajua mtoto wa kike ndo shoga yangu, mwenye siri zangu zote nampa yeye.
Tayari hapo umeshakuza ugonjwa, hatimaye sisi tunaonekana wabaya. Umeona? Juzi hapa nilikuwa mimi nimetoka kidogo tu, nimemwacha ndugu yangu anaandaandaa masuala ya kupika. Hatimaye mimi nimetoka ikafika. Umeanza ugomvi pale. Na bila mimi kuwahi kufika pale yangekuwa mengine. Sasa hapo wewe unajenga nini?
Ugomvi gani? Yesu alikuwa anauliza tu habari ya chakula. Mbona umepika chakula saa hizi? Sababu saa 10.
Kamtolea begi lake, kamtupa, kalitupa. Haya pia kachukua maji kamwagia. Sasa hamna ugomvi hapo.
Mimi mbona hajaniambia? Mimi mbona sijaambiwa habari hizo? Umeng'ang'ania tu ukatolewa mtu mabegi, nani katolewa mabegi ndani hapa?
Tunajua hata tukikwambia wewe hamna kitu kinachoendelea, bali kuficha maovu tu. Unakuwa upande wake, afanye baya zuri, wewe kwako sawa. Yaani wewe ni ndio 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 ndio. Ndio mpaka lini shangazi? Haya.
Hizo hizo kauli zenu hizo ndio mnapishana Viswahili. Lakini wewe ni dada yenu.
Sawa, sisi hatukatai kama dada yetu. Tena dada yetu mzuri sana, tunampenda, tunamthamini kwa kila kitu, kwa chochote kile. Lakini masuala ambayo yanaofichika humu ndani hata sielewi, si mnapanga mipango gani? Mimi hata sielewi. Mnashindwa hata kutuambia sisi wanao wa kiume, na ndio unajua kabisa sisi ndo wanao wa kiume. Yule ni mtoto wa kike sawa, umeona, anaweza akawa mkubwa, umeona, ila sio sawa na mtoto wa kiume. Mawazo ya mtoto wa kiume na mawazo ya mtoto wa kike ni vitu viwili tofauti. Jua shangazi hilo. Kikitokea kibaya tusiambiane sio kimetokea hivi hivi hivi.